Nizungumzie mafanikio machache ya ofisi ya NSSF Arusha ambayo tumeyapata kupitia matumizi ya mifumo, namna gani yamerahisisha kuboresha huduma zetu na kuwasaidia wateja wetu kupata huduma zetu kwa urahisi. Kwa upande wa waajiri wetu, tunatambua kwamba waajiri wetu wanatakiwa kulipa michango kupitia lango la NSSF au tunasema NSSF Portal. So kwa waajiri wao wana lango lao linaitwa Employer Portal. Sasa kwa mkoa wa Arusha 95% ya waajiri tulionao wamejiunga na lango la ulipaji michango la NSSF kwa maana Employer Portal. Kati ya hao 100% ya wote ambao wamejisajili na portal wanalipa michango kwa kutumia portal. Kwenye eneo hilo naomba niwapongeze sana waajiri wetu, ingawaje bado tuna waajiri wachache ambao hawajajiunga na lango la portal. Sisi kama ofisi ya mkoa tunaendelea kutoa elimu na kuwatembelea ili baadaye wote tujiunge na tutumie hii mifumo ambaye mfuko umeiweka kwa ajili ya kurahisisha huduma zetu. Lakini ndugu mgeni rasmi, eneo jingine ambalo ni muhimu sana kwetu ni la ulipaji mafao kwa wanachama wetu. Sasa kupitia mifumo ambayo imeboreshwa sana kwenye mfuko wetu, sisi ofisi ya NSSF Arusha kwa mwezi Julai mpaka Septemba tumeweza kulipa mafao kwa wanachama ambao wamefungua mafao 98% ya wanachama wetu kwa wastani tumewalipa ndani ya siku 30.
Tunasema wakati tukifanya maadhimisho haya, ikiwa ni mwendelezo sasa wa shukrani zetu ambazo tunatoa kwenu, tutapata pia nafasi ya kutoa zawadi kwa waajiri ambao wamefanya vizuri na wale waliojiajiri. Na kama nilivyosema, hiyo yote ni katika kuonyesha tu jinsi ambavyo tuna appreciate kazi yenu. Na wageni waalikwa, niseme wazi kwamba bila wateja, bila nyinyi hatuwezi kufanikisha kazi yetu. Na wengi mnafahamu yale majukumu yetu ya uandikishaji wanachama, ukusanyaji wa michango, yote haya yanahitaji ushirikiano wenu. Kwa kweli bila ushirikiano wenu hatuwezi kufanya hivyo. Na hata swala zima la uwekezaji tunashirikiana na nyinyi, lakini la mwisho kabisa ambalo ndio la ulipaji, hilo pia linahitaji ushirikiano wenu wa kiasi kikubwa. Na ndio maana basi wakati tunaazimisha wiki hii ya huduma kwa wateja, lazima tuonyeshe jinsi ambavyo tuna appreciate kwa kutoa basi zawadi hizo kwa kiasi fulani, lakini pia kuonyesha jinsi ambavyo mlivyo muhimu kwetu. Kama nilivyosema, bila wateja hakuna mfuko. Bila wateja hakuna mfuko. Jambo la huduma za hifadhi ya jamii liko katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali katika kuona ni jinsi gani sasa itakizi haja ya utoaji wa huduma hizi za hifadhi ya jamii, ndipo ambapo kwa wateja, ndipo ambapo mfuko wa NSSF na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii ilianzishwa. Kwa maana hiyo hauwezi kuwa na taasisi kama NSSF bila wateja. Hilo ni jambo kubwa, na tunapenda siku zote muelewe kwamba tunafahamu hivyo. Na kama ambavyo wenzangu wameahidi hapa, tena Bwana Ikwabi amewasimamisha na mmeahidi kwamba tutaendelea sio tu kutoa huduma lakini kuboresha huduma. Basi na mimi niendelee kusisitiza kwamba mtegemee kwa kweli maboresho ya huduma. Katika wiki hii ya mwaka huu tumechagua hiyo kauli mbiu ya kidijitali tunaweza. Ni kwa sababu tu kama ambavyo mmeona maelezo ya wenzangu hapo kwamba kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana katika kueneza huduma hizi za kidijitali kwa wateja wetu. Jana nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wetu wa mambo ya TEHAMA haya, ananiambia mpaka sasa hivi tuko tuna 97% ya automation katika yale malengo ambayo maanake kusudio ni kuhakikisha kwamba huduma zote hizi tunazitoa kwa njia ya TEHAMA. Sasa ananiambia tumefikia 97%. Kabla ya mwishoni mwa mwaka huu.
Kabla ya mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumefikia 100%, lakini kama ambavyo tunasema siku zote bado tunahitaji ushirikiano wenu. Lakini pia ndugu wageni waalikwa, lazima niseme pia kwamba tunatambua changamoto ya nchi yetu. Wakati mwingine si wote ambao wanaweza kupata huduma hizi za kidijitali na kuzitumia. Ndio maana tunasema zaidi ya huduma hizi, basi tutahakikisha hata wale ambao huduma hizi haziwezi kuwafikia kwa sababu moja au nyingine, nao pia tunawafikia. Na ndio maana NSSF iko nchi nzima, iko Arusha hapa, iko katika mikoa mingine, lakini pia iko katika baadhi ya wilaya, hasa zile ambazo kwa mtizamo wetu zina shughuli nyingi na zina kila sababu ya sisi kuwa na ofisi huku.
Kwa jina naitwa Robert Cosmas Kadege, ni meneja wa huduma kwa wateja wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF, na pia niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa uendeshaji wa mfuko wetu. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa Arusha siku hii ya leo kwa ajili ya ufunguzi wa sherehe hizi za maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja kwa mwaka huu 2025. Wiki hiyo ambayo inaanza siku ya leo tarehe 6 na kilele chake itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 10 wiki hii. Ndugu mgeni rasmi yetu, kama ambavyo imesema na wazungumzaji waliotangulia, ya mwaka huu ni kidijitali tumeweza. Na lengo la mfuko kuadhimisha maadhimisho haya kila mwaka, mosi, kwanza ni kutoa shukrani kwa wateja wetu kwa ushirikiano ambao wanatupa na kuwajulisha kwa dhati kabisa namna mfuko wetu unavyothamini ushiriki wao katika utendaji wa shughuli na mafanikio ya mfuko. Lakini pili ni kuwatambua wateja kama vile waajiri, wanachama walioajiriwa kwenye sekta binafsi, wanachama waliojiajiri wenyewe, namna ambavyo kwa kiasi kikubwa wanauwezesha mfuko wetu huu kutoa huduma bora kwa namna ambavyo wao wanawajibika kwenye upande wao, na sisi kama mfuko wanatuwezesha kutoa huduma bora kupitia huduma mbalimbali tunazotoa kama mafao.